Mstari wake wa 4 mpaka wa 6. Premier Chronique chapitre 11 verset 4 à 6. Biblia inasema hivi: Kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu, ndiyo Yebusi. Nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwamo. Na hao wenyeji wa Yebusi wakamwambia Daudi, hutaingia humu. Walakini Daudi akaitwa ngome ya Sayuni, na huo ndio mji wa Daudi. Naye Daudi akasema, mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza wa kuwapiga Wayebusi, yeye atakuwa mkuu na jemadari. Naye wa kwanza aliyepanda ni Yoabu mwana wa Seruya, naye akawa mkuu. Tushangilie Bwana. Bwana asifiwe. Nina ujumbe ambao unasema ili kuwa zaidi ya wengine. Angalia mwenzako umwambie unataka kuwa zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwa zaidi ya wengine, kama unataka kuwa juu ya wengine ama kujitofautisha, kujidistingue, kama unataka kuwa zaidi ya wote, kuna siri ambayo Mungu amenipa, tutaichangia leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii tunaishi ni kama katika competition. Kila mtu anapenda awe juu, awe wa kwanza, aheshimike zaidi ya wengine, awe na mali zaidi ya wengine, awe mbele ya wote. Naamini hapa hakuna mtu anakatala hili. Ninasema vibaya? Naamini kila mtu hapa anapenda awe juu, awe mbele, awe wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Awe na heshima zaidi ya wote. Na ile ninaamini iko suwe ya kila mtu. Na jambo la ajabu ni kwamba wengi wetu hasa hawajui siri inayoweza kukufanya ufikie pale, kwa sababu hakuna kile unaweza kipata hapa kwa urahisi, na hakuna atakuruhusu upite ukifikie kwa urahisi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na hakuna chenye utalokota bure, hakuna chenye utaamuka ukipate asubuhi. Hapana, lazima uwe unajua siri na lazima upitie ile siri. Bwana asifiwe. Na sasa kama unataka kuwa mbele, uwe juu, ujidistingue na wengine. Wengine maana yake wale watu wenye mko sawa sawa, watu wa kizazi chako, watu wa miaka yako, watu wenye wako na niveau d'étude moja na wewe, watu wenye mliokoka pamoja, watu mnaomba pamoja, watu mnaishi quartier moja, watu mlisomea mahali pamoja. Ili uwe tofauti nao, kuna jambo unapaswa jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ujitofautishe na wadada, wakaka, wa baba, wa mama, kuna jambo. Na ukiwa katika ile ngazi ama katika ile hatua, basi utakuwa juu yao. Na ninakuombea Mungu akuweke juu ya wale wote wa kizazi chako. Ninakuombea Mungu akudistingue na wale wote mlisoma nao. Ninakuombea Mungu akufikishe pale. Hakika ile ninakutakia, na siitake tu kwa maneno, lakini naitaka kwa moyo, na ninamuomba Mungu aliye hai ambaye aliniita na Mungu wa baba yetu akufanye vile. Lazima uwe juu, kwa sababu hiyo ndio ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu ameleta ahadi nzuri, ameleta ahadi njema ile.
Na kuna njia ya kupitia ili tuifikie. Kuna njia ya kupitia ili uwe katika ile nafasi unaitaka. Kila mara ninaposoma andiko lile liko kwenye Yohana, hapana, Mathayo 2:22, ninakuwaka ninaogopa. Watu wawili wanakuja kwa Yesu, wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo. Wanamwambia, Bwana, tunataka utakapokaa kwenye kiti chako cha ufalme, mmoja akae mkono wa kuume, mwingine akae mkono wako wa kushoto. Wewe ukiwa mtawala, mmoja kuume, mwingine kushoto. Yesu akawaambia, hamjui muombalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho kinaniinteresea asubuhi ya leo ni jibu la pili Yesu aliwaambia. Akawauliza, je, mnaweza kukinywea kikombe ambacho nitakinywea mimi na kubatizwa ubatizo ambao nitabatizwa mimi? Kwa usemi mwingine Yesu aliwaambia, ili nikae pale kwa ile kiti ambayo mnataka na nyinyi mkae karibu yangu, moja kuume mwingine kushoto, nitakunywa kikombe na nitabatizwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii iko shida ya Wakristo wengi. Tuko na, mimi naziita kama illusion. Tuna ndoto kubwa, tunatarajia kuwa vitu vikubwa, kuwa watu wakubwa, kufikia vitu vya ajabu, kuona Mungu ametubariki kwa ngazi ya juu, kuitwa na sisi miongoni mwa wale wenye majina katika mji ama katika kizazi chetu. Ndio, ni vizuri kuwa na yale maono, lakini shida ni kwamba wengi wetu hasa hawako tayari kulipa gharama, hawako tayari kutumika wafikie pale. Tellement tumefundishwa miracle na tukaikomprendre vibaya, kila kitu tunataka ifanyike par miracle. Oro mimi nakuambia hakuna kitafanyika par miracle. Inafaa utumike ili jambo fulani litokee. Tellement tumeelewa muujiza tunayo, Mungu anaweza yote, na unataka ukae uwe pale passive na Mungu afanye mambo yote kwa nafasi yako. Unaomba na Mungu anakuambia ulishaomba, njia ya kupitia njoo hii. Sasa wanasema Mungu, niko na kungoya, wewe ni muweza yote. Na Mungu anakuambia ninaweza yote kwa wale wenye nguvu. Mimi siwezi kwa wazembe, siwezi kwa wadhaifu. Angalia mtu mmoja, umwambie usifikiri usipojifunza Mungu atakufungua akili uweze mtihani. Bwana atusaidie sana. Wakati niko nachumbia, kuna hadithi Bishop aliniambia na ningana naikumbuka. Eti kijana mmoja mwinjilisti naye alitaka kuoa, akaenda mlimani. Mungu mimi nataka mali, Mungu mimi nataka mali, Mungu mimi nataka mali. Mungu akamwambia, mtumishi wangu ninakupenda, ninakubali utaoa na ninakupatia mali. Mtumishi sasa akachukua bahasha akaweka mbiblia, alienda nayo wapi? Mlimani. Akachukua envelope akaweka mbiblia. Na akaenda kunyumba akasema mimi nataka kwenda kuoa. Akaambia wazazi, mkuye sasa twende tuoe. Mungu alishanipatia nini? Banaenda kuoa, wanataka fika sasa, leta sasa ile mali. Anatosha bahasha, Mungu bahasha iko. Mbona Mungu aliniambia alishanipa dote? Dote iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Wakristo wengi wako vile. Tuna imani, mimi sio kama ni imani au tunachanganyikiwa. Wakati mwingine tunataka Mungu afanye nafasi yetu. Na mimi nakukumbusha hatafanya lolote mpaka usimame uanze fanya kazi. Mungu alipatia Israeli Kanani, lakini akaambia Yoshua mwende mpigane.
Mwende mfanye nini? Yeriko iko mbele yenu, mimi nawapatia, lakini muizunguke siku ngapi? 7. Unaanza kuzunguruka mwingine sababu kavu kila siku pendant 7 jours, des milliers de personnes. Unawaza iko rahisi? Na baba mama kuna watoto na baba wengine ni wazee, memuende tu mnazunguruka. Mungu angalia, sio lizala jana, mezunguruka tu. Kama unataka kamata Kanani, zunguruka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama unataka kuwa juu ya wote, tumeona hapa Biblia inasema Daudi akiwa alipewa ahadi na Mungu kwamba atakuwa mfalme wa Israeli. Na ahadi ile ilikuwa ya kweli na Mungu alikuwa pale tayari kuitimiza. Sasa Daudi akiwa amepitisha siku zaidi ya miaka 40, karibu 40 kwenye jangwa, alikuwa na watu ambao Biblia inasema wamoja ni watu wa jamaa yake, wengine ni watu walikuwa na madeni, wengine ni watu walikuwa wenye huzuni, ndio watu ya maproblem. Bakamfuata mjangwa Daudi. Daudi akawataye, wakakuwa watu wakubwa, wakuwa mashujaa, wakuwa wapiga vita, wakuwa watu wenye heshima. Na baadaye kukakuwa watu wengine waliokuwa wanafanya kazi pamoja na Sauli, wakakuwa nao kundi ingine, wakamkutana Daudi Hebron, wakamwambia Daudi, tuna reconnect kwamba Mungu amekuweka mafuta uwe mfalme, na sisi tuko tayari kukusindikiza mpaka umiliki ile ufalme, tunakuja kukushimika uwe mfalme. Na Daudi akasema, mahali nitaweka makao yangu makuu ni Yebusi. Taweka makao yangu wapi? Yebusi, ndio Yerusalemu. Lakini Yebusi, utakumbuka wakati Yoshua alikamataka Kanani, hakupigaka watu ya Yerusalemu wale wa Yebusi, akabaacha. Me Daudi pale ndo anapenda aweke makao makuu eneo yenye inamilikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapenda aweke kapitale ya ufalme wake yenye Mungu anampa kwenye nafasi ya mtu mwingine. Wayebusi ndio wako pale. Na sasa Daudi iko na watu wenye anajua bien. Nilishatembea nao miaka 10, nilishawafundisha, walisha nidefendre munjia mbalimbali. Niko na bandugu wenye wananipenda, niko na hao wengine wenye mimi nafanya nao alliance, nao wanataka tufanye nao kazi, lakini ili nimiliki nitafanya nini? Akawadefie, akawapa defi. Na hii ndio defi tuko nao leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siyawasikia? Bwana asifiwe. Daudi akasema hivi, yeyote atakayekuwa wa kwanza kwenda Yebusi. Kwanza pale Yebusi wale watu telemaki walikuwa wanajiamini sana, walijivuna, wakasema, Daudi, hautaingia hapa, akosi kwanza uue vilema na vipofu yote hapa, njoo utakuya. Pour dire shi hatutapigana hata na wewe, hiyo tunajua hautuwezi, tutakutumia tu vilema na viwete na vipofu ndio upigane nao, ukiwashinda dharau. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale ya dharau ikagusa moyo wa Daudi, akapatwa na hasira, akaambia watu wake, mtu yeyote katikati yenu hapa, mimi najua mlishatembea na mie miaka mingi, mimi najua mnanipenda, mimi najua mnaungana na mie kwa kusudi ni wa mfalme. Sasa mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza kupita mbele aende piga wale wa Yebusi, awaue, akamate Yerusalemu, nitamfanya mkuu na nitamfanya general. Haleluya, haleluya. Mimi napenda uangalie mtu mmoja umwambie kuna kiti inakosa mwenye ataikala hako, uikamate. Mwangalie, mwambie kuna baraka iko hewani inakuchunga wewe, uikamate.
Sijajua kama ulishanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia, mimi nataka kuwa mfalme, ifo nikuwe na chef d'état major. Mais sitatia n'importe qui.
Amen.
Hapana, nitatia quelqu'un mwenye alicontribuer plus kwa ufalme. Haleluya. Unataka kuwa juu ya wengine, zaidi ya wengine, tenda kile wengine hawatendi, utende zaidi yao. Lipa gharama zaidi yao. Unajua kama tuko pamoja. Haleluya. Biblia inasema akawaambia tu, yeyote atakuwa wa kwanza. Mimi nakuombea wewe wa kwanza na uwapite wote kwa ukuu. Yoabu sasa sikia ile tangazo akasema, hii c'est une occasion à ne pas mie kwa hii sitauliza shauri, kwa hii sitawaza deux fois.
Raté. Amen.
Unajua kuna vitu ukifilosofia na kupotosha, na kuna vitu vingine haiombake uwaze kirefu.
Amen. Amen.
Ukiwaza kirefu unapotoka. Sana sana hii mambo ya imani, sana sana hii mambo ya kiroho. Ukisikia tu alert ya Mungu, usikie ni kama Mungu anaamusha jambo fulani, itikia moja kwa moja bila kufikiri zaidi. Kwa sababu jiulize, Abrahamu angefikiri zaidi angepana Isaka? Angemtoa Isaka, na alishawaza miaka ya utasa na alishaona uzee, lakini hakuwaza zaidi, aliona kile anataka kuwa katika Bwana. Na mimi nataka utoshe akili na mawazo kwa ile iliyoko sasa, na uangalie nini unataka kuwa. Sasa tangazo ni kwamba mwenye atakuwa wa kwanza. Sijue Rema Nyawera kama uko naelewa nini Mungu anasema na wewe. Lakini kuna Muyebusi tunatakiwa tupige.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Myebusi ambaye tunatakiwa tufanye nini? Tupige. Na mwenye atakuwa wa kwanza kutupigia hayo, ahadi ya Mungu ni kwamba atakuwa nani? Haleluya. Atakuwa kichwa. Atakuwa tofauti na wengine. Atakuwa zaidi ya wengine. Mungu atamdistingue. Mimi nataka nikuambie kuna namna ya Mungu kudistingue watu na namna ya watu kudistingue wengine. Nani nakuombea watu wasikutofautishe, lakini acha Mungu yeye pekee ndio akutofautishe. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati utakapofanya hatua, macho yako yamwangalie huyu anayesema na wewe leo, ambaye ni Mungu wa mbinguni.
Hallelujah.
Biblia inasema aliwaambia tu yeye atakayekuwa wa kwanza. Asubuhi ya leo naomba ukatae maisha ya kuwa nyuma ya wengine.
Hallelujah.
Naomba ukatae maisha ya kuwasindikiza wengine. Acha uwe mtu ambaye atawaonesha wengine mfano. Nimegundua kwamba watu hawahitaji mtu wa kuwaambia ya kufanya, wanahitaji mtu wa kuwaonesha mfano wa kufanya. Nimegundua kwamba watu hawahitaji mtu ambaye watatumikia, wanahitaji mtu wa kuwatumikia. Nimegundua kwamba watu wanahitaji zaidi mtu ambaye yuko tayari kurépondre ku besoin zao. Mungu akufungue macho uelewe besoin ya hii kanisa kwa sasa, uelewe besoin ya Mungu kwako leo, na halafu utakapoielewa uiweke kwenye matendo, na Mungu anayeishi, Mungu anayetenda, Mungu anayejalia watu atakuweka kuwa juu, atakuweka kuwa kichwa. Na kama Mungu akikuweka kuwa kichwa, mnajua Yoabu alifanya lile jambo, Daudi akamfanya kuwa general, chef d'état major, akamfanya kuwa kichwa ya majeshi yake.
Na sasa kulifikia kama wakati Daudi anafanya maerere mingi. Hapana Daudi, Yoabu anafanya maerere mingi za kuumiza Daudi. Me Daudi akasema no, malgré que huyu bwana iko nafanya hizi maerere, me kusudi nikuwe na mimi mfalme huyu, kuna mambo alichangia.
Amen. Gloire au Seigneur.
Kuna mambo alichangia. Ingawaje ni mubaya, mpaka ukumbuke wakati ya uziki kuonesha kwamba Yoabu naye hakukuwa fasili. Sasa Daudi anataka kufa, akaambia Sulemani, mtoto wangu, mie huyu bwana alinifanyia vitu mabaya mengi, mimi siwezi mgusa. Ni wewe basi ufanye angalisho naye. Sijui kama unaelewa. Ufanye angalisho naye. Anifanyia kama mabaya hapo. Mais tellement que niko redevable kwake. Kuna mimi naelewa kama huyu kwa hiyo ufalme ni mtu muhimu. Ingawaje alitenda mabaya, ni huyu Yoabu alichangia ya kutosha. Mie ninajizuia. Wewe hauna deni naye, utaamua isi hekima yako itakuambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na waza niko nasema na watu wanaosoma maandiko, si ndio? Sasa Biblia inasema Daudi alilance défi. Na défi ile leo Mungu anatudefie. Mwenye atakuwa wa kwanza kuangusha Myebusi wa Rema Nyawera, Mungu atamfanya kichwa. Na mimi naomba Mungu aliniitaka utakaposimama wa kwanza kuangusha huyu Myebusi, Mungu aoneshe kwamba alinituma hapa niseme na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko tayari kugharamia zaidi, ujiitikie kuwa nyuma ya wengine. Halo, mimi naomba wajene, kila mtu aambie mwenzake vile. Bajene, kama hauko tayari kugharamia zaidi, usakrifie zaidi ya wengine, uitike kuwa nyuma ya wote. Ewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwa dunia niliwaambia tuko mcompetition. Kila mtu hapa alikuwa anakimbia na hakuna mtu atakupisha upite. Kama una ngoja tukupishe upite, tutafunga njia, hautapita. Inafaa uifungue. Na ili uifungue lazima ufanye gharama zaidi ya wote, mpaka Mungu mbinguni aseme nisipoamua jambo la maana kwa ajili ya huyu nitakuwa nimekosea haki. Nisipoinua huyu, hata shetani atasema Mungu vraiment hata mimi siwezi funga huyu. Huyu mpaka na shetani atasema nimwache tu, nimwache tu. Watu namna ile ni wachache. Watu namna ile wako rare, hawapatikani kirahisi. Lakini ni watu muhimu. Ni watu wanaohitajika. Ni watu Mungu anawatafuta. Ni watu ambao Mungu anawafanya kuwa mlango ya baraka kwa wengi. Ni watu ambao Mungu anawawezesha ili wawe chanzo cha wengine kuinuka. Kupanda tu Yoabu, jamaa yake yote ikapanda. Mwarme ya Daudi, batoto ya ile jamaa ya Yoabu mulikuwa baofisie baine. Apart Yoabu kulikuwa wengine wenye nao walikuwa ni mashujaa na walikuwa wanafanya vitu vikubwa na walikuwa na cheo katika ile ufalme ya Daudi. Mimi haiko tu mimi naamini, lakini kwa sababu tu Yoabu alipasua njia, watu wengine wakapita pale. Mniangalia kwa kidogo. Zile magari ziko zinavuma hapo, unaona ziko zinapita pita. Kuko barabara nyaziezi, kuko nyaziezi pita. Na kuko gari yenye inapitaka pale.
Naita. Hapana. Land Cruiser nayo inapita kwenye kuko barabara. Kuyenye kazi yake kufungula kwenye hakuku wake. Kuyapita ta kinga hakuya. Mimi naomba uwe wa vile. Na mna kama gari ya vile haipite ku goudron. Meonjo inatengeneza kama barabara yenye magari yote inavumiaka hapo. Hakuna baraka sawa ile. Bwana Yesu asifiwe. Eske Mungu mnanielewa? Yeye havumie ku goudron. Na anavumiaka kumajiwe, kumilima. Isa tunahitaji magari za vile mwa hii kanisa. Tunahitaji bado wataitika Mungu awatumie mwa ile dimension ya kupasua njia wengine wapite. Ya kupasua barabara magari ingine kuye vumia yako. Mimi tu ni baraka. Sasa mimi napenda Mungu. Kwenye Timotheo wa kwanza mimi naomba nisome ile. Timotheo wa kwanza ni wa pili sura 3 sura 2 mstari wa 6. Timotheo wa pili, 2 Timothée chapitre 2 verset 6. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la nini? Biblia inasema inapasa ule mwenye alitaabikia kazi, mwenye alichokea kazi, awe wa kwanza kupata fungu la nini? Ile ndio namna Mungu anatumikaka. Porti wale wenye wanataabikia kazi, wenye wanachokea kazi. Sasa Mungu anataka vunisha watu, analetaka kwanza mavuno ile ya kwanza kwanza, matunda ya kwanza wale waliichokea. Mungu haiko saa mtu, haiko saa wanadamu wenyewe wako na upendeleo, lakini yeye anaangaliaka nani alichoka wa kwanza, nani alichangia wa kwanza, nani alitaabika wa kwanza, nani alipita mbele ya wengine, nani alikuwa kumstari ya kwanza, nani mwenye alichoka, alisiki. Unajua kuchoka maana yake ulifanya kwa nguvu, kazi kwa nguvu, ulitumia nguvu zaidi ya kawaida, ndio unaweza choka, si ndio? Kwa hiyo Mungu anasema inampasa ule mkulima mwenye taabu, mwenye alitaabika, mwenye alichokea kazi awe wa kwanza. Na hapa kwa Rehema Nyawera kuna baraka ya wapita mbele, kuna baraka ya watu wa kwanza, kuna baraka ya wale watazaliwa wa kwanza kwenye hii kizazi Mungu anatayarisha, na tunataka usipitwe na ile. Ninakuombea uwe miongoni mwa wale watapata wa mbele, miongoni mwa wale watagusa mazao ya kwanza ya Rehema Nyawera 2022. Uwe wa kwanza mwenye atasema njoo Rehema Nyawera ya 2030 hii. Uwe wa kwanza wa kukula hii. Na haikuwa peke, lakini pia na kizazi chako na watoto wako wakule na uzao wako pia ukule. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo defi tuko nayo. Na mimi nataka kila mtu ajiwazi, mimi nasimama wapi katika hii? Mimi nasimama wapi kwenye hii? Ndakuwa wa kwanza au ndakuwa wa pili? Baraka kubwa, baraka ya juu, baraka ya kukua kichwa iko kwenye wazaliwa wa kwanza. Sasa mimi naomba uwe wa kwanza miongoni mwa wale. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama utajiweka nafasi ambayo utachagua, Mungu ataiunga mkono. Nafasi ambayo utachagua, Mungu ataihakikisha. Biblia inasema Yesu akiwa anahubiri, anazunguka, mwanamke mmoja kahaba, miaka mingi ameishi kwenye ukahaba, anapata mali, anaweka akiba ya miaka ya kutosha. Alikuwa ameweka akiba ya mali kwenye mafuta. Leo wamama wengine wanaweka mali kwenye shenet na mabishu. Haiko vile. Yeye kwa ule wakati wao walikuwa wanaweka mparfum ya bei, na yeye akanunua parfum ya bei ya dinari 300. Nilijaribu kufanya utafiti niangalie dinari 300 inaweza kuwa dolari ngapi. Nikaona inaweza kuwa kwa sababu dinari moja iko 34 dola. Sasa angalia 300 itakuwa ni dola 10,200. Ndio ilikuwa valeur ya akiba ya huyu mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile mafuta yenye alikuwa nayo bei yake kwa leo kama tungeuzisha 10,200 dola. Sasa mama iko kahaba, tena iko na renommée nationale. Anakuya Yesu kwa anahubiri, anapata habari, anasema leo na mie mimi nataka andikisha jina muhistoria ya huduma ya Yesu. Halo? Nataka andikisha nini? Jina. Akakuya pale. Yesu kwa anakula, hakuuliza Yesu nikupake mafuta. Bila kumuuliza avi yake, akakuya mbio, akaanguka chini, akaanza lia, akapanguza miguu yake na machozi, akatwala ile akaigeuza ya kupanguza miguu. Baadaye akatosha ile mafuta, akamwangia Yesu. Watu wakaanza sema, sasa huyu kahaba naye anafanya nini hapa? Huyu Yesu kweli naye mbona kusafantilia huyu? Kwa maana zaitika kahaba aenda na mkusagusa miguu vile. Huyu Yesu kwae. Yesu anawaangalia. Unayo kuko vitu vingine mimi nasoma kama Biblia, mimi naogopa Yesu. Komoko nakula kumeza mwa mtu. Sio mwambie haukunikaribisha mzuri. Unaona Yesu da. Bwana Yesu atusaidie. Uko nakula kumeza mwanani? Anaambia papa, sasa nilikuwa mwako au kunipakala mafuta au kunipanguza miguu. Hauonesha hata kama unanipenda. Huyu mwanamke ndio mwenye ananipenda kukushinda. Bwana tusaidie sana. Na iko anakata tonge anakula, na iko anakuambia haunipendi. Unaona huyo Yesu naye kwa matata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe kuna mtu alishafanya zaidi ya kawaida. Alishafanya ya kuzidi huyu, ikasababisha Yesu anageuza usemi. Na mimi naomba na wewe Mungu akujalie kufanya zaidi ya kawaida na wengine. Fanya tofauti na wengine, Bwana atageuza usemi kwa ajili yako.
Gloire au Seigneur.
Yesu akasema jambo la ajabu sana. Akasema, we mama, fasi yote batahubiriaka injili, basi seme huyu Petro. Aisha tembea na mie 3 ans et demi, basi mseme. Basi seme huyu Yohana. Huyu Mathayo mwenye aliacha kazi na pia ananifuata nyuma, basi mseme. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yakobo na Yohana waliachaka kazi ya kuloa samaki na wakaacha wao wakanifuata, basi baseme. Bakuseme wewe.
Amen.
Bakuseme tu wewe mama, wewe.
Amen.
Kwa sababu umenipaka mafuta kwa kutanguliza kifo changu. Yaani unapita mbele kunipaka mafuta mbele baniziki.
Gloire au Seigneur.
Angalia mwenzako.
Muulize nini utafanya muhistoria ya Rhema Nyawera ubaki unakumbukwa vizazi yote. Muulize. Mwangalie macho. Rhema Nyawera après des siècles waseme Rhema Nyawera kulikuwa kama mzee fulani, kulikuwa kama mama fulani, kulikuwa kama papa fulani, kulikuwa kama dada fulani. Acha bakuseme, tutakuwa hatuko tena, bakuseme.
Gloire au Seigneur.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hakuna mtu anaandikaka historia na hakuchapa kazi. Hauwezi kuingia muhistoria na hakufanya kitu. Unaweza fanya ya mzuri au ya mubaya, utaingia muhistoria. Kwa hiyo ufanye ya mzuri uingie muhistoria, wakusemee mazuri, watu wengine wayaige kesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wenye wanatendaka vitu kwenye viwango hivi njo watu Mungu anakuwa kanainua, njo watu Mungu anakuwa kanaheshimisha. Wajiulize sasa, huyu mama katika Israeli hangekuwa hata na ruhusa ya kusema mbele ya wanaume. Kwanza hapakuwa wanahesabia wanamke. Me Yesu anaharibisha vyote. Pana mtu aligusa moyo. Pana mtu aligusa moyo wake kwa kutenda tofauti na wengine. Na mimi nataka na wewe tendo moja yenye utafanya ndani ya kanisa ibadilishe utendaji wa makanisa Bukavu, ibadilishe utendaji wa kanisa Murema, ibadilishe utendaji wa kanisa wa hii kizazi. Hata baanze sema kulitokea mtu mmoja akafanya hivi na Mungu akatukuzwa. Haleluya. Na ile haitafanyika kama kutakuwa ndani yako roho ya kujipenda na kukumbusha kwamba hakuna mtu anafanyaka mambo ya kufalia wengi mwenye anajiangaliaka sana. Kama unataka ufalie wengi, uitike kujitoa. Usilonda ungali unajipenda, unajiona wewe, mimi kwanza, faida yangu kwanza, niwe mimi. Hautafanyika kuwa kichwa. Yesu anakataa, anasema anayetaka kuwa mkuu au mtumishi wa wote. Ifo uitike kwanza kujikatala kwa muda. Jikatala kwa muda, jisahau kwa muda, halafu Mungu atakukumbuka. Halafu Mungu atakufanya ukumbukwe na uonee huruma na wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama unataka uzae, ufanye jambo la maana, itika ile. Na Yoabu aliona ile na akasema, mimi napita kumstari wa kwanza, nataka niwe zaidi ya wote. C'est vrai tumekaa nao mu desert 40. C'est vrai tulifanya formation za sawa. C'est vrai banajua matekniki ya vita labda kunishinda. C'est vrai mi sina nguvu na akili zaidi yao, lakini ndawapita mbele ili nijistenge. Haleluya. Itika ile. Na kama utaikubali, Mungu wa mbinguni atatembea na wewe. Na kama utaikubali, Mungu wa mbinguni atakuheshimisha, hata kuachilia mpaka atakapokufikisha pale kwenye yale maono. Mungu awabariki sana, na Mungu wa mbinguni awainue. Wakati huu niko ninaongea, ninaomba Mungu aliyeniita na Mungu wa kanisa hili na Mungu wa mchungaji ainue kizazi cha watu ambao watakuwa vichwa, ambao watakuwa tofauti na watu wa kizazi kingine. Wakati yenye niko ninaongea, Mungu ambaye naitumikia, kama kuna wenzako wafanya biashara ama wenzako wafanya kazi, Mungu akuwekea kwa alama ya kukutofautisha. Kama kuna wenzako wasomi, Mungu akuwekea kwa alama yenye itafanya no mpaka mkuu wa kazi angalia aseme no, niko na watumishi mingi, lakini huyu anawazidi, huyu iko tofauti nao. Kwa hiyo huyu mimi namfanya kuwa mkuu, mimi namuinua juu yao. Na Mungu akupatie ile roho ya ukuu katika jina la Yesu. Kila mahali utakapopita Usiwe nyuma ya wengine, lakini Mungu akuweke mbele ya wengine. Mungu akupe mawazo yenye naona zaidi ya watu wengine. Mungu akupe matendo yenye iko tofauti na watu wengine. Mungu akupe nafasi tofauti na watu wengine. Bwana awabariki. Mtu mmoja asimame tuombe Mungu. Unasema mimi niko tayari kuwa miongoni mwa wale watapita mbele, watapasua njia. Asante sana mama. Niko tayari kuwa mfungua mlango, wengine wapite. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kupasulia wengine njia. Nyosha mikono miwili, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, niko tayari Bwana kufungua njia na wengine wapite. Niko tayari kuwa mlango wa baraka ili wengine wafurahi. Niko tayari kuwajibu kwa maswali. Niko tayari kuwa faraja kwenye huzuni. Niwezeshe Bwana, kwa sababu siwezi mwenyewe. Nijalie ile neema, kwa sababu siwezi mwenyewe. Katika jina la Yesu, nipe uwezo ya kuwafalia wengi. E Bwana, nitawezaje usiponiwezesha? Nyosha mikono, omba Mungu akuwezeshe sasa. Na ninaachilia ile neema kwako, ninaachilia ile baraka hiyo kwako, ninaachilia ile mema kwako. Mungu akufanye kuwa mlango ya wengine kupitia, kufikia baraka. Mungu akupe nguvu ya kupita mbele, pasue njia, wengine wapite. Mungu akuweke kuwa juu, kuwa kichwa, kuwa na matendo ya kichwa, kuwa na matendo ya walio mbele, walio kwenye mstari wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea baraka hiyo, na kuombea mema hayo, na kuombea miujiza hiyo, na kuombea ishara hiyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Heshima ya kwanza iwe yako, baraka ya kwanza iwe yako, nafasi ya kwanza iwe yako, promotion ya kwanza itakuya, nafasi kwenye unafanya kazi iwe yako, baraka za faida ya kwanza yenye itaingia kwenye biashara ile iwe yako, diploma ya kwanza pale kwenye unasomeaka iwe yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu watakaokumbuka wa kwanza iwe wewe. Haleluya. Endelea kuomba Bwana tu ndani ya moyo wako. Ninaamini Mungu anaweza kukupeleka kwenye ile nafasi ya kuwa miongoni mwa wale wanaokula nyama mbichi kama tai. Tai anakulaka hapana yenye ilipola ya mbichi, yenye anajikamatia yeye peke. Na we Mungu akupeleke pale kwa ile uwezo ya kujikamatia kila lililo njema ambalo macho yako yatatamani na ambalo moyo wako utahitaji. Mungu akufikishe kwenye ile neema ya kugusa kila lile moyo wako unahitaji, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaombea watu wako, saidie kila mmoja, mpatie neema ya kula baraka ya kwanza ya kanisa hili. Mpe neema ya kula mema unayoweka mbele yetu kwenye huu msimu mpya, kwa hii season mpya unataka kanisa lako liingie, kwa hii season mpya unataka tuingie ndani. Ninaachilia baraka hizo kwa kila yule aliye tayari kujitolea wa kwanza kuchangia katika hii.